Wote. Na sisi kama chama tuliwaomba kula, mkatupa ridhaa ya kuwaongoza baada ya kunadi sera zetu, na tuliwapa ilani na mkaikubali na mkatupigia kula mkatuchagua. Yako mambo mengi sana yanatekelezwa na serikali, mengi na ni mazuri, kupitia mkuu wa mkoa wetu na timu yake pale. Tuwapigie makofi sana, wanafanya kazi kubwa. Lakini kama wanadamu, kama nchi, matatizo hayawezi kuisha, bado changamoto tunazo. Lakini wakati mwingine unakuta wananchi wetu ni kwa sababu tu hawawezi kujua ni wapi wanaweza kupata utatuzi wa changamoto zao, sasa wanabaki wanalalamika huko mtaani na kuona kwamba labda serikali yao haiwatendei haki au hawawathamini, lakini kumbe wamekosa tu taarifa kamili ni wapi ambako wanaweza kupata hiyo huduma na kutatuliwa matatizo yao. Ndio maana tumeona tuite mkutano sisi katika kuadhimisha miaka yetu 47 ya kuzaliwa kwa chama chetu, tukae hadharani na wananchi wetu ili tuweze kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Na huu ni uzinduzi. Tutaendelea hivyo tukitoka hapa kwa mujibu wa kalenda na taratibu zitakavyoongozwa na katibu wetu, tutakwenda kwenye wilaya zote kwa utaratibu huu huu kukutana na wananchi, kutatua kero zao papo kwa hapo. Wenzangu wametangulia kuongea hapa na mkuu wa mkoa ameeleza listi ya wataalamu wote ambao wako hapa. Kwa hiyo nina uhakika leo kila kitu kitapatikana hapa. Iwe mvua, iwe jua, lazima majibu yapatikane kwa wananchi wetu. Sababu nyinyi ndio mmetupa ridhaa ya kuongoza serikali. Kwa hiyo naamini na watu wa serikali mjipange vizuri. Ule utaratibu wa kusema yeye tunalipokea, tutalifanyia kazi, hapa hakuna. Nataka majibu yote yapatikane hapa hapa, labda yale yanayohusu labda mambo ya kisheria, lakini ambayo yako ndani ya uwezo wetu tutayatatua hapo hapa. Baada ya kusema hayo, wananchi, huu uwanja ni wa kwenu, mkutano huu ni wa kwenu. Sitaki kuongea maneno mengi. Mkutano umefunguliwa rasmi. Katibu wa CCM wa mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa za mkoa, wenye viti wa wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, wakuu wa wilaya zetu zote mkoa wa Mbeya, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi wote na wataalamu, lakini wazee wetu maarufu, machifu, wananchi wa mkoa wa Mbeya, mabibi na mabwana, madiwani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kusahau muhimili muhimu kabisa, waandishi wetu wa habari. Waandishi wa habari oye! Ndugu wananchi, leo ni siku adimu sana kwa mkoa wetu wa Mbeya, na kabla sijaendelea, naomba niwape hongera na pongezi kwa kuvuka mwaka mpya wa 2024, kwa sababu kuvuka mwaka ni kazi, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupa uzima na afya, na leo tumeonana tukiwa buheri. Lakini pia nawapeni salamu. CCM oye! CCM oye! Mimi nawashukuru sana wananchi kwanza kwa muda wenu mliokaa hapa toka asubuhi, mmevumilia, mvua imenyesha, lakini mmekaa hapa mpaka dakika ya mwisho na sisi ili muweze kueleza kero zenu na zipate ufumbuzi. Nawashukuruni sana. Lakini pia nawashukuru watendaji wa serikali wote mliotoa ushirikiano wa kupambana na hizi changamoto zilizopo na zingine kuzipatia majibu. Kama alivyoongea mkuu wa mkoa, tunahitaji haya matatizo yapate ufumbuzi, sio tu kuyachukua na kuyanakili na kwenda kuyaweka kwenye faili, yapate majawabu ya kweli. Na wananchi nawahakikishia, sisi chama tuko imara, tumejipanga. Huu ni mwanzo, na ukiona tatizo lako halijatatuliwa, njoo tena kwenye ofisi za chama utuambie kwamba lile jambo tulikuwa tumeongea pale halijapata majawabu. Sisi tutajua jinsi gani ya kushughulika na huyo mtendaji. Jambo jingine, nawashukuru viongozi wangu wenzangu wa chama wa wilaya kwa kufika, na nyinyi wenyewe mmejionea Wananchi wetu wanavyopata changamoto. Kwa naamini na hilo litakuwa ni somo kwenye wilaya zetu kuweka utaratibu angalau kutenga muda wa kutatua matatizo ya wananchi wetu. Na ameongea hapa mwenezi ratiba, tunakuja kwenye wilaya zetu kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tunaomba ya mambo yaratibu vizuri, kusiwe na kikwazo la kisingio chochote, iwe mvua iwe jua, lazima tutatue matatizo ya watu. Tukija huko tukute utaratibu umeandaliwa vizuri ili tuweze kutatua shida za wananchi. CCM mpya ndani ya mkoa wa Mbeya. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana.
Asante.